License iko wapi ile mnatumia?
Msako dhidi ya uuzaji wa pombe haramu umeshika kasi katika kaunti ya Kajiado. Kwa siku ya tatu sasa, kamishna wa kaunti hiyo Harsama Kello aliendesha msako na kufunga vilabu vya mvinyo ambavyo kando na kuuza pombe haramu wanaendesha biashara yao bila leseni.
Hii kitu imeandikwa Konyagi, liko na lebo ya Konyagi, na Konyagi ni popular drink ya Tanzania. Sasa watu wengi wanafikiri hii ni ile original Konyagi, na ukweli ya mambo ni kwamba hii sio Konyagi. Chupa ndio Konyagi, chupa ni ile iko na shape ya Konyagi, lebo ni ile ya Konyagi, lakini content sio ile ya Konyagi.
Tumekunywa pombe sababu ya masaa ambayo haitahitajika kwa sababu ya idealism, upekwe.
Kuambatana na msako huo, onyo limetolewa kwa maafisa wote wa polisi katika kaunti hiyo wanaoshirikiana na wauzaji wa pombe haramu. Kwa jumla vilabu 9 vilifungwa katika msako huo ambao maafisa wa polisi wanasema bado unaendelea.
Mmoja wale ambao wanajidunga.
Huko Pwani, viongozi katika kaunti ya Kwale walikutana na kujadili suala sugu la uuzaji wa madawa ya kulevya na namna ya kuwasaidia walioathirika na mihadarati. Wazazi walioathirika na madawa hayo walielezea kero lao kuwaona wanao wakiishi maisha ya aina hiyo.
Niko na watoto watatu. Yule mmoja ambaye ni ndio mtoto wangu wa kwanza alikuwa na nafasi ambayo hata mimi saa hii nisingefanya kazi, lakini kwa ukweli amemaliza kila kitu vyake mpaka dakika hii ameingilia vyangu, ameingilia vya majirani, na yeye mwenyewe ukimwangalia saa hii hali yake ni ai hoi.
Wakazi wanaitaka serikali kuweka mbinu mwafaka kuzuia madawa ya kulevya kuingia humu nchini.
If the government can crack a whip on Al-Shabaab, ikatumia mamilioni ya pesa kuflash out Al-Shabaab, kwa nini hii madawa kulevya isitangazwe kama national disaster?
Nao wakazi wa Longewan kaunti ya Samburu sasa wanalitaka shirika la wanyamapori kuwalipa fidia baada ya pundamilia kumaliza mahindi yao shambani. Wakazi hao wanalalama kuwa wamelazimika kukaa macho usiku kucha kuwafukuza pundamilia hao kwani vilio vyao kwa KWS havisikiki.
Hii wanyama ni yao na tukiua wanakuja siku hiyo, lakini saa hii tunajaribu kuita na wanasema tuko watu 4, tuko watu 3.
Kwingineko katika kijiji cha Kihuyo katika kaunti ya Nyeri, mtu mmoja wa miaka 60 alishambuliwa na kuuawa na nyati aliyefanikiwa kuharibu ua na kutoka nje ya mbuga ya wanyama ya Aberdares. Mwanaume huyo alikuwa anapeleka mifugo wake malishoni aliposhambuliwa.
Huyu askari iko nje ya waya hapo hapo chini.
Wanakijiji walikuwa na wakati mgumu kumpata nyati huyo ambaye alijificha baada ya kumuua mwanamume huyo. Wakazi hao wanadai kuwa kwa miaka sasa wamekuwa wakipambana na wanyamapori ambao wanawashambulia kila mara. Na hatimaye maafisa wa polisi na wale wa misitu katika eneo la Narok wamemtia nguvuni mshukiwa mmoja aliyepatikana na mbao aina ya sida zenye thamani ya shilingi milioni 1.5. Mbao hizo zilipatikana zimefichwa katika nyumba moja tayari kwa usafirishaji. Kulingana na maafisa hao, mshukiwa huyo ni mmoja wanaendeleza uharibifu wa msitu wa Masai Mara. Esther Kahumbi, Citizen Nipashe.